Hiyo siku mpaka ukinitongoza, mpaka ukinipigia simu, ulikuwa unataka kulala na mimi, eh?
Mimi hakuna, mimi hakuna, mimi hakuna, mimi hakuna.
Saa hii ndio hauna sauti, si ndio? Lakini umekula hela ngapi? 230,000 na hakuna kitu umemsaidia. Si umenyamazishwa hapa saa hii? Si umenyamazishwa hapa na daktari?
Si
Umenyamazishwa huku unaongea. Kwa nini hutaki kutumia nguvu zako?
oh oh, sabala sabala waza. Oh, oh.
Nyamaza, nyamaza. Enda huko. Nonsense.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Okay, mganga. Unajua sisi tumekuja hapa na tunataka ukweli. First of all, kwanza enda vaa nguo yako. Enda vaa nguo yako rudi.
Hiyo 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 hiyo
You mean huku unajielewa kwamba huko na nguo? Jamaa namna gani bana? Eh?
hiyo. Eh.
Hii muda yote unajua kama huko umevaa nguo.
Mimi la hasha, sikuwa najua, sikuwa natambua kitu kama hiyo.
Doctor, madamu alikuwa anakuja.
Madamu yuko karibu hapa, hata yuko karibu kufika. Yuko karibu kufika.
Yuaitwa Maria, yupo njiani kabisa. All right.
Kama dakika moja mbili hivi atakuwa hapa.
Acha nikaa hapa ndiposa wakikuja waangaliane wakae na mganga wake pamoja.
Haya, mganga.
Eh, ndio.
Sasa unajua kuna vitu ambazo mimi nimekuuliza, wewe mwenyewe unataka kunijibu. Wacha Maria akuje.
Daktari, mi kakwambia kila kitu. Mi kila kitu kakwambia yote yaliyo moyoni, mi kakwambia yote.
Najua hujaniambia ukweli, kuna
Kwa roho kushoto, kulia na katikati.
mambo ambayo umeweza kunificha sasa hivi vile tunaongea na wewe.
Hakuna.
Na sijui mbona
Huyu amefika.
Hakuna.
umenificha hayo mambo.
Hakuna daktari, hakuna.
Nataka uniambie umeona mimi ni mjinga kiasi gani? Nataka uniambie umeniona mimi na mzee wangu sisi ni wajinga kiasi gani?
Hebu niwekee huyu sauti tusikie anasemaje.
Eh? Nataka tu uniambie tafadhali, kwa sababu unajifanya wewe ni Karumanzira.
Mambo yamechemka.
Wewe ni Karumanzira bandia. Umekula bwanangu hela ngapi? Hata hakuna kitu umemsaidia nayo. Eh? Sasa unajifanya unacheka, si ndio? Na hiyo siku mpaka ukinitongoza, mpaka ukinipigia simu, ulikuwa unataka kulala na mimi? Eh?
Mimi hakuna.
Saa hii ndio hauna sauti, si ndio?
Mimi hakuna.
Lakini umekula hela ngapi?
Mimi hakuna.
230,000 na hakuna kitu umemsaidia nayo.
Mimi hakuna.
Eh?
Hakuna.
Kwa nini ulijifanya unajua kazi na ungesema hujui kazi tungetafuta mtu anajua kazi? Eh?
Wewe, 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 wewe,
Ulijifanya bandia. Wewe nini? Wewe nini? Ni kuna kitu nimesema uongo?
Ngoja ngoja.
wewe,
Kuna kitu nimesema uongo?
Wewe unapiga kelele bana.
wewe,
Kuna kitu nimesema uongo?
Wewe unapiga kelele.
wewe, ngoja,
Maria.
Kuna kitu nimesema uongo?
ngoja wewe,
Ngoja mzee.
Sema ile kitu nimesema uongo.
ngoja wewe, wewe, ngoja wewe, usiingilie biashara yangu, usiingilie biashara yangu, usiingilie biashara yangu,
Wewe tulia mzee. Ukiwa hapo unafaa kutulia. Hauna mdomo ya kupiga kelele wewe. Wewe nyamaza bana.
Sasa
usiingilie biashara yangu.
Dokta nyamaza aongee.
wewe, huyu ni kijana wangu na point hivyo.
Umetukula pesa, sisi hata hatuna kitu.
Usiingilie
Ulisema utatusaidia na kuna tutasaidia. Alafu ile kitu nikasirisha ni juu ya hiyo bado ulikuwa unataka kulala na mimi.
wewe.
Ngoja, ngoja.
Eh? Unajifanya ati vile wewe ni mtu mzuri.
Maria, Maria
Maria, hebu
Kalala na
tulia.
nieleze kwa undani zaidi.
wewe, ilikuwa
Tulia kidogo.
Hey.
mchezo, utani.
Hey.
Tulia, tulia kwanza.
Daktari, ilikuwa utani,
Hapana.
Tulia ama nifanye mambo yangu.
utani, utani daktari,
Tulia. Tulia.
Ngoja mzee, ngoja mzee, tulia.
daktari, ilikuwa utani. Wewe nyamaza.
Sasa amekula bwanangu pesa, alisema atatusaidia, hatuna hiyo pesa, hatujapata hiyo usaidizi.
Nakupiga wewe.
Tufanye nini sasa? Si ungesema hujui kazi, tungeenda kwa mtu ambaye anajua kazi ya
Maria. Maria. Kidogo tu Maria.
Ngoja wewe
Ona.
ukarumanzira.
kanituma kwa familia yenye iko na mambo mzito kuniliko.
Maria, naomba tu kuja.
Maria, Maria kanituma kwa familia ikanichomea, ikaniharibia mambo.
Maria, njoo kaa hapa tueleze mambo yalikuwaje.
Wewe kanitumania familia yenye ikaniletea mambo mazito kuniliko.
Maria, habari ya leo?
Hakuendagi hivyo Maria, hakuendagi hivyo.
Mzuri.
Naona umekuja ukiwa na hasira kabisa.
Nimepandwa na hasira leo.
Uko salama?
Niko salama. Siko salama.
Ulihama kwa nyumba ya Tieno?
Tulitoka. Tulifukuzwa
Ndio maanake,
kama umbwa koko.
Wewe mzee, utanyamaza wewe?
ndio maanake, ndio maanake hiyo, ndio maanake hiyo.
Mlifukuzwa kama mbwa koko. Si wewe mwenyewe si pia ulikuwa pale ukitia sahini ukisema kwamba nyumba umeachia mwenye nyumba na shamba umesarenda kila kitu. Si wewe mwenyewe ndio uliweka signature.
Brighton ilibidi hapo inaitwa kwa ile kizungu anasema uliandika under duress. Ai, si kutaka kuandika, si kutaka kupayana vitu, lakini pale mambo inaendelea ikienda, mambo yanaendelea ikiwa mazito.
Nikasema acha nijiondoe mimi, mimi sitaki mambo.
Mganga wako yu hapa.
Ah, mganga, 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 mganga.
Mganga yako yupo hapa kabisa, sio?
Huyu ni bandia huyu. Huyu ni hata hakuna kitu anaweza kusaidia nayo huyu. Hata hakuna kitu anaweza kusaidia nayo huyu.
Kuna jambo ambalo umeongea hapo likanishtua kidogo. Hebu nieleze kwa undani ilikuwaje? Nasikia kwamba
Bwanangu ndio alienda kwake, si mimi.
Okay.
Akaitisha 230, is it 200? I hope I'm not, I don't know. I'm not wrong. 230,000 Kenya shillings.
Kenya shilling.
Brighton.
All right.
Akapatiwa pesa, afanye kazi yake, atusaidie, atusafishie uwanja, tusibakie chupri, tusibakie bila chochote. Akajipiga kifua, akasema yeye ni mganga mkubwa, sijui ametoka, sijui ni Tanzania, sijui Tanga, mimi hata sijui ni wapi.
Mimi Ofweneke aliyoganga yanayokuja na yatakayokuja.
Hey, kumbe hakuna kitu ilifanyika. Hakuna kitu imefanyika. Mambo hata imeharibika.
Utaji
In fact ni kama hata alivuruga, ni kama aliongeza hiyo chakula, aliongeza chumvi. Sasa hiyo chakula ikazidi kuwa na chumvi zaidi, badala ikazidi ikuwe tamu.
kuwa mpole, ongea pole pole, hauna uko na wakati wowote wa kuongea, uko na wakati wote wa kuongea,
Alafu wacha nimalize, nimewapata hapa mmeongea, acha mimi niongee.
Wewe mzee tulia kwanza, unasumbua kazi hapa.
Alafu Brighton alikuwa ananitongoza
uko na wakati wote wa kuongea.
Ehe.
kwa kando,
Ilikuwa
Utanyamaza tuongee bro.
alikuwa anataka maneno yangu,
Wewe ufoneke. Samahani, rudia tena.
alikuwa ananitongoza,
mchezo siku.
Dokta, nyamazisha huyu jamaa. Nyamazisha yeye mpaka wakati utamruhusu tena, utamwamrisha aongee. Nyamazishe hiyo mdomo. Exactly. Kazi nzuri dokta, mpaka wakati utamweka aongee tena.
akanifanya, alikuwa anataka tulale naye.
Ngoja, ilikuwaje, ilianziaje mami?
Ananipigia simu, si ananipigia simu, alitoa simu yangu juu sasa aliambia bwana yangu, unajua hii kazi ya wafamilia, natakanga nikuwe na namba ya mama, nikuwe na namba ya baba, ndio sasa nawafanyia kazi nyi wote, nikati nikiweka kwa kioo. Ati sasa nachukua hii ni namba, napiga namba ya baba, hii ni namba, napiga namba ya mama, tinaweka kwa kioo, mi sijui whatever. Si akapata namba yangu, alikuwa anashinda akinipigia, oh, how are you? Oh, what do you need? Oh, I want to sleep with you. Oh, I want to take you to the Maldives. Oh, nataka sijui nini nini. Hata naweza kuonesha. Mimi ni vile mimi sikuingia hiyo box yake.
So alikuwa anakuambia atakupeleka Maldives.
Yes. Ati oh, nikupeleke wapi? Oh, nikupeleke. Hata naweza kuonesha hizo nini zote. Ananipigia simu. Ananipigia. Ananipigia. Hata ni zingine hata nimefuta hata. Ananipigia. But look at him now.
Jamaa alikuwa anataka umpe tendo la ndoa kabisa, mshiriki kabisa.
Tumerudi. Alikuwa anataka tupatane kimwili. Sasa hizo ndio mpaka ananidanganya zaidi. Ati sasa unajua hata tukilala na wewe hiyo kazi nitakufanyia itakuwa iko na nguvu zaidi.
Okay.
Tukilala na mimi sasa hiyo kazi itakuwa iko na uzito.
Utakuwa umekuwa na nguvu zake.
Very good.
Dokta, ruhusu jamaa iongee tueleze mambo ilikuwaje.
Hata afadhali siku
Yaani unajua kitu ambacho kabla sijaruhusu jamaa aongee, mtu amekuja kwako na anataka usaidizi kutoka kwako. Lakini hii vile umeona huyu mwanamke amekuja kwako, advantage yako kuchukua ni kumwambia kwanza unataka mimi niende nilale na wewe, ndio mambo yako yatakuwa sawa. Kwani kulala na ile kazi ambayo amekuletea inahusu na nini?
mimi hata ningekuwa mwanangu, alikuwa anasema tunajua tukilala na wewe kazi itakuwa mzuri, kila kitu itakuwa nini, hakuna kitu, hakuna mtu ataweza kukusumbua kwa hii dunia, utakuwa na nguvu zangu. Hey, mwanaume amenidanganya jameni, hey my lord. Amenidanganya, amenidanganya.
So, wakati ambapo alikuambia hivyo vitu hakuna kitu ambayo alikufanyia ili mkaweza kulala na yeye, ama wewe mwenyewe ulikataa kabisa?
Mimi nilikataa. Juu nilimwambia wacha kwanza tumalize kazi, alafu after that let us deal with business and then we'll go with pleasure. Juu sasa si unajua mambo vile ilikuwa imetupeleka mbio, hata ungepata ati akili yako haijatulia kufikiria vitu kama hizo. Lakini labda mimi ningemuitikia kama angefanya kazi vizuri. Sasa nikuulize, mtu kama hata unaweza ifikiria kufanya kitendo chochote naye?
So nataka nikuulize jambo moja. Huu mganga angeweza kutekeleza mambo ambayo nyinyi mlikuwa mmempatia, so wewe ungeweza kumpa mwili yako?
Labda. Labda sijui. Unajua tuwezi ongea kitu haijafanyika, lakini labda ningepandwa, labda ningekuwa na furaha mpaka ningetaka kumlipa na mwili yangu. Labda, lakini hatukufika hapo.
Lakini si nimesikia mzee aliweza kumlipa pesa kiasi.
Pesa mingi sana.
So na wewe mbona ungeweza kumlipa na mwili yako?
Sasa mi nilikuwa nataka kwanza nione kazi imefanyika.
Ama hiyo ndio shukrani yako ya kumpa?
Mi nataka kazi ifanyike. Because hiyo pesa hakulipwa bure, alilipwa ndio afanye kazi.
Na mimi sasa hivi kufika sasa hivi vile tunaongea na wewe.
Na hiyo kazi Hakutimiza hiyo kazi.
Na vile tunaongea na wewe sasa hivi. Angalia mganga vile alikuwa amewadanganya already kwa yale mashamba ambayo mlikuwa mmejivunia kama ni yenu zile nyumba.
Huyu ndio alikuja akatuharibia kila kitu, hata tungekuwa hatuna, hakuna kitu tuko nayo.
Already sasa hivi ampo nazo. Haya, wacha nirudize mganga vizuri aweze kuzungumza na aweze kutuambia ni ukweli yeye mwenyewe aliweza kutongoza, ni vipi kuliendelea kutoka hapo. Labda unajua wewe unaweza kuja hapo tudanganye kwa sababu yale mambo ambayo
Mfungue, kama ni uongo, kama ni uongo atasema, kama ni ukweli atasema. Mimi sina uongo. Sasa pale imefika, I have nothing to lose. I have lost everything. Nimepoteza nyumba, nimepoteza shamba, nimepoteza pesa, nimepoteza kila kitu. I have nothing to lose. Sasa nikwambia kitu, trust me, nakwambia ukweli. Kwa nini nidanganye sasa? Mimi nimepoteza kila kitu, sina chochote mimi.
Haya Maria, tuone na mganga na yeye vile anaongea. Najua wewe unaweza chukulia hii advantage kwa sababu mmeshapoteza vitu na umekuja umeona mganga ni vile amepatiwa zawadi yake, labda uchukulie.
Mpatie hata zawadi zote zile tu umebakisha, mpatie.
Haya.
Mpatie zawadi zote.
Ndugu. Mbona nacheka? Ni juu mara ya kwanza kuona huyu madamu alikuwa kidogo amepoteza nidhamu ya maisha. Kaja kwangu mimi mganga, kamsaidia mimi kivyangu. Kumsaidia namna gani? Familia yenyewe iko na mashida kuliko zangu. Mimi si mganga wa kubahatisha. Mimi ni daktari Ofweneke wanaoganga ya kuja na ya kujayo. Kwa hivyo madamu kakuja kwangu kaniambia aje, tuna mambo tunataka uzunguke hivyo. Mimi kama mganga nikafanya kazi yangu. Lakini sasa bara ni kuwa huyu madamu pia anacheza na bibi na bwana ya wenyewe nje. Hiyo ndio kitu moja imepiga hii kazi isiendelee.
Eh?
Hiyo ndio kitu ya kwanza imefanya kitu ya kwanza isiendelee.
Bwana
Unacheza cheza na bwana za wenyewe nje.
Bwana mgani?
Ni wewe unajua. Mara ya pili ama upande yangu ya pili,
Hey. Kama hujui kazi usiniekelee. Kama hujui kulima usiekelee jembe.
daktari, kuongea ukweli, hiyo nyumba, hiyo boma iko na mambo mingi sana.
Hey.
Iko na mambo mingi zimeshikana.
Na hiyo mambo ndio tulikuita ukuje usafishe.
Na hiyo daktari, mimi daktari, kuongea ukweli, hiyo imenipima, nikajipima, nikajiangalia, hiyo uzito yote si kwa upande yangu, nahitaji wakati mdogo, wakati wa hapa na pale, ndio niweze kutokomeza maloto polo, masaka lapa na mata, ndio ikuje masala
Kwani tulikuja kwako kwa nini?
Sasa masapo leo sijui ni malaka ni hiyo ni kumaanisha nini?
pata. Wote wawili wako na nguvu zote za giza, na nguvu mbili za giza zikiungana inakuja giza zaidi kuliko mwangaza. Kwa hiyo mimi mwenyewe kivyangu siwezi wasolo poto ama ni wasolo tolo niwashikanishe pamoja wakuje wameshikana washinde. Siwezi washindiana shindania.
Najua mganga, kuna vitu ambazo unaongea hapa, najaribu kusikiliza lakini sikuelewi.
We are not understanding. Ongea ile lugha si tutaongea, tutaelewa. Wacha kuongea lugha ya Uganda, juu hata ujio kazi. Ongea lugha ya taifa.
Wewe unaniletea balaa. Unaniletea balaa ukijua ni balaa.
Hapana, acha nikwambie, mimi sikukuletea balaa.
Umeniletea balaa ukijua ni balaa.
Wacha nikwambie, ukiwa kwa uwanja unafaa kujua wenzako wako aje na unafaa kujua vile uta deal nao ukipatana nao. Kwa hivyo kama daktari alikushinda, hiyo si makosa yangu, hiyo ni makosa yako.
Kuongea kizunguzungu mingi hapa, kuongea kizunguzungu mingi hapa, si kumaanisha ati nguvu zangu zimeisha.
Mimi acha kuniekelea. Oh.
Si kumaanisha nguvu zangu ziko upeponi.
Mimi ni babaishi. Si umenyamazishwa hapa sahi? Si umenyamazishwa hapa na daktari?
Si
Umenyamazishwa huku unaongea. Kwa nini hutaki kutumia nguvu zako?
oh. Oh.
Hey.
Oh.
Kwa nini hutaki kutumia nguvu zako?
Oh.
Kwa nini hutaki kutumia nguvu zako?
Mimi kaniletea balaa, kaniingiza kwa balaa, kaniingiza kwa mashida.
Ay, kama hujui kazi wachana nayo.
Na wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Sabala, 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 sabala.
Nyamaza. Nyamaza. Enda huko. Nonsense. Nya, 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 nya. Nya, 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 nya. Hey, please. Hey.
Please. Na ukae huko. Wacha makelele hapa.
Sa la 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 sa ba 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 ba.
Kuna kitu unafanya. Hiyo ndio kazi ungetufanyia na bwana yangu. Saa hii hakuna mtu yuko na anahitaji hiyo kazi yako saa hii. Hakuna mtu anahitaji hiyo kazi. Hakuna mtu anahitaji hiyo kazi saa hii. Hizo vitu unafanya tulikuwa tunazihitaji. Ndio tukakulipa hizo hela zote. Saa hii tu ni nonsense. Ujinga tu unafanya. Hakuna kitu ya maana unafanya sasa.
Daktari, daktari, daktari.
Hakuna kitu ya maana unafanya sasa.
Doctor.
Unajua
Mm.
mimi nimeshangaa kwa Maria mwenyewe amekasirika mpaka amekuja kushika mganga wake, anamwanguza mpaka alikuwa anataka kumgonga.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hakika najua Maria sasa hivi kuna uchungu fulani anapitia.
Mm. Mm.
Ona vile ameelezea ukweli yake.
Mm.
Kwa yule mganga alikuwa anataka kwanza kuenda kufanya na yeye mapenzi.
Mhm. Mm. Mhm.
Na kwa kuwa mimi sijaiona hiyo kitu, huwa haswa mimi nasikianga ukienda kwa mganga lazima ati akupatie dawa, na hiyo dawa sijui ni hiyo dawa ya mapenzi, sasa sijaelewa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Na mimi nimeshangaa kuwa
Osopola sopola, osopola sopola.
Mm.
Hasa.
huu mganga mwenyewe
Huso.
Mhm.
Huso.
alienda kuomba,
Ala. This is what we call auto revenge. Asha revenge. Huh?
Sopola, sopola,
so amerevenge kwa kuwa mganga ameanguzwa.
Mm.
sopola.